Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ninakuhusia kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibu katika mwendelezo wa darasa zetu za itikadi sahihi, tukiwa tunaingia katika sehemu ya nne ya mfululizo huu chini ya unwani al-imanu billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani tunaanza kutaja, tunaanza kuchambua msingi mmoja mmoja katika ile misingi sita ya imani, na tunaanza na msingi mkubwa kabisa ambao ni msingi wa al-imanu billahi ta'ala, kumwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Kabla sijasoma maneno ya Imam Ibn Baz rahimahullah katika kusherehesha hii al-imanu billahi, nitoe tu utangulizi kwamba nukta hii inakusanya mambo manne. Yani kwa tafsiri ya dini, ili mtu aitwe ni muumini anayemwamini Mwenyezi Mungu Jalla waala, ni lazima awe anasadikisha na anaitakidi mambo manne. Haya mambo manne kwa ujumla ndiyo yanakamilisha hiyo al-imanu billah, na likipungua mojawapo, sikwambii mawili, al-imanu billahi ina nguzo hii inakuwa imebatilika kwa ujumla wake. Yani atahesabika huyo amemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio mu'min yule ambaye amepoteza kimoja katika vigezo vya al-imanu billah. Kigezo cha kwanza ni kuamini uwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kufafanua. Kigezo cha pili ni kuamini kupekeka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yake, katika ubwana na ulezi wake, ambayo inaitwa tauhidur rububia. Kipengele cha tatu ni kuamini na kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepekeka katika ibada zetu, yani hapana anastahili kuabudiwa na sisi isipokuwa Allahu Jalla wa Ala. Kipengele cha nne ni kuitakidi kupekeka kwake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala katika sifa zake na majina yake. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ana majina yaliyotukuka na ana sifa za juu ambazo hachangii na yeyote wala hashirikiani na yeyote katika sifa hizo. Kwa hivyo, kwa kukamilika mambo haya manne katika itikadi ya mtu, ndio anakuwa amekidhi kuitwa ametimiza nguzo ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Ibn Baz rahimahullah katika muhadhara wake ambao uko katika maandishi ambayo ndio imekuwa unwani ama ndio nini mtaala wa darasa yetu ama mtaala wa mfululizo wa darasa zetu ambazo zinakuja kwa jina la itikadi sahihi, amerakizi zaidi alipokuwa anazungumzia al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla waala, akaconcentrate zaidi kwenye kipengele cha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla waala ni pamoja na kuamini kustahiki kwake Mwenyezi Mungu Jalla waala katika ibada. Kwa mfano anasema min al-imani billahi Subhanahu wa Ta'ala, katika kumwamini Mwenyezi Mungu Jalla waala ni pamoja na al-imanu bi annahu, kuamini kwamba yeye Mwenyezi Mungu Jalla waala al-ilahu al-haq, ni muabudiwa wa haki, almustahiqu lilibada, mwenye kustahiki ibada. Yani muabudiwa wa haki maana yake nini? Mwenye kustahiki ibada. Na hii inamaanisha kwamba wanaoabudiwa wako wengi, lakini si waabudiwa, si miungu ya haki, na hawastahiki kuabudiwa, bali wamehusishwa na wameshirikishwa katika haki ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Jalla waala pekee, na hiyo ni dhulma, kwa sababu dhulma ni kuchukua haki ukaipeleka mahala ambako siko, na ndio maana ikaja katika Qur'ani, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyo kubwa kuliko dhulma zote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Jalla waala yeye ndiye ambaye ni almustahiqu lilibada, mwenye kustahiki kuabudiwa, duna kulli ma siwahu, kinyume na chochote kile, likaunihi khaliqu alibadi. Kwa nini amepekeka katika haki hii ya kuabudiwa? Kwa sababu yeye ndiye ambaye amewaumba hawa waja ambao ndio wenye kuabudu, walmuhsinu ilaihim, na haikuishia hapo, yeye ndiye mwenye kuwafanyia ihsani, walqaimu biarzaqihim, na ndiye mwenye kusimamia riziki zao. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuwasimamia viumbe katika riziki zao, kwa maana pana, kwa maana zote zinazoingia katika maana ya kuwaruzuku viumbe wake, mpaka hata kwenye kukiendesha ndani ya mwili, kufanya digestion ya ile riziki ambayo imeingia katika mwili. Mwenyezi Mungu Jalla waala ndiye ambaye ameweka huo mfumo mzuri ambao hata unachuja vile vilivyoingia tumboni vichukuliwe kwa viwango vinavyotakikana na vyenye maslahi na afya ya huyu mja ambaye amekula hiyo riziki ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Wakati mwingine mtu anaweza kupewa chakula na baba yake akadhania labda baba yake anamruzuku. Yani huyo ni kama tu amechukua riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko mahala akaisogeza pale wewe ulipo, kwa sababu yeye hajaiumba hiyo riziki. Hata huo mfumo wa riziki, mfumo wa yeye kuipata hiyo riziki aliyefanikisha ni Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Jalla waala ndiye mwenye kuwaruzuku hawa viumbe, walalimu bisirrihim wa alaniyatihim, na anajua siri yao na dhahiri yao. Allahu Jalla waala ni walqadiru ala ithabati mutiihim, yeye anaweza kuwaruzuku wenye kutii katika wao viumbe. Yani hapa anamaanisha kwamba ukiwaabudu wale unaoabudu hawezi kukulipa malipo ya ibada ambayo unawaabudu. Mwenyezi Mungu Jalla waala ndiye mwenye kuweza kuwalipa wale wenye kumtii, wa iqabu asihim, na kumwadhibu mwenye kumwasi. Walihadhihi alibadatu, walihadhihi alibada khalaqa Allahu thaqalaini, na kwa ajili ya hii ibada Mwenyezi Mungu Jalla waala akawaumba hawa viumbe, hizi mbea mbili, yani wanadamu na majini. Wa amarahum biha, na akawaamrisha kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Jalla waala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba binadamu na majini ila waniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki kutoka kwao riziki. Mwenyezi Mungu Jalla waala si muhitaji wa riziki. Huwa qaimun bidhatihi, tofauti na viumbe, uhai wao unategemea kile wanachokila, kile wanachokunywa, kile wanachoruzukiwa. Mwenyezi Mungu Jalla waala ni Alqayyum. Katika maana za Alqayyum, yani dhul haya, mwenye uhai, alqaimu binafsihi, uhai unaojitegemea kwa nafsi yake Mwenyezi Mungu Jalla waala. Sitaki mimi, sitaki kutoka kwao riziki, wala sitaki wanilishe ama wawalishe waja wangu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu yeye huwa razzaqu, ndiye mwenye kutoa riziki sana, dhul quwwatil matin. Angalia hapa amejisifu kwamba ni mwenye kutoa riziki sana. Angalia mwanadamu tokea alipozaliwa mpaka anaingia kabrini, haipiti siku bila kupata riziki katika riziki za Mwenyezi Mungu Jalla waala, riziki ya chakula, riziki ya ilmu, riziki ya watoto, riziki ya mali, riziki ya kujuana na watu.
Riziki ziko nyingi, kila ambacho unakipata na hukuwa nacho wakati unazaliwa, basi hicho ni riziki. Ndio maana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akajiita hapa kwa sifa almubalagha, huwa razzaqu, yeye ni mwenye kuruzuku sana, dhul quwwati almatin, mwenye nguvu madhubuti. Kana kwamba kwa nini imeingia hii sifa ya dhul quwwati almatin baada ya nini mahusiano ya sifa ya mwenye kuruzuku alafu mwenye nguvu madhubuti? Kwa sababu wakati mwingine watu wanatumiaga nguvu ili wapate riziki, hawatapata kwa maguvu yao ikiwa Allah amezuia. Na wengine hutumia maguvu kuzuia riziki za watu wengine, hawawezi kuzuia ikiwa Allah amefungua. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, ya ayuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaikum, enyi wanadamu kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu Jalla waala juu yenu. Hal min khaliqin ghairullah, je, nyinyi mnamuumba asiyekuwa Allah? Yarzuqukum minas samai wal ardi, ambaye anakuruzukuni katika mbingu na ardhi. La ilaha illa huwa al-azizul hakim, hapana yeyote, hapana wa kuabudiwa isipokuwa yeye, mwenye nguvu na mwenye hikma. Akasema kadhalika, ma yaftahi llahu linasi min rahmatin fala mumsika laha, hafungui Mwenyezi Mungu rehma kwa watu, itakuwa hakuna wa kuzuia akifungua. Wama yumsik, na wala hafungi, fala mursila lahu min ba'di, hapana atakayefungua baada ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hivyo akajisifu Rabbuna Jalla waala kwamba yeye ni mwenye kuruzuku na ni mwenye nguvu. Kwa hivyo anawaruzuku waja wake kwa nguvu zake, na anazuia riziki yake kwa nguvu zake, na anapitisha kile alichokiruzuku kiwafikie waja wake kwa nguvu zake. Hakuna mwenye nguvu ambayo anaweza kuzuia riziki ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Ndio maana masala ya nguvu zake yametajwa katika masala ya kuruzuku. Kwa hivyo Sheikh Ibn Baz, Abdul Aziz Ibn Abdullah Ibn Baz, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amrehemu, anakarir, anathibitisha hapa kwamba Allah anastahili kuabudiwa kwa sababu ya yale mazuri aliyowatendea wanadamu. Na katika maana za ibada ni at-ta'dhim, ni kumwadhimisha Mwenyezi Mungu Jalla waala, wa takdirihi, na kumheshimu, na kwa kuwa yeye ametutendea yaliyo makubwa kuliko yeyote yule, kwa hivyo amestahiki kupewa taadhima iliyo kubwa kuliko yeyote yule, na hiyo taadhima iliyo kubwa kuliko yeyote ile ni taadhima ambayo imefikia katika level ya ibada. Kadhalika akatoa ushahidi wa kustahiki kuabudiwa Mwenyezi Mungu Jalla waala wa kauli ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, ya ayuha annas, enyi wanadamu, ubudu rabbakum, muabuduni bwana wenu mlezi. Angalia, ubudu rabbakum, hakusema ubudu, labda akataja sifa nyingine, lakini akataja sifa ya arrabu ambayo ina maana ya mlezi. Warabbu huwa alqaimu limasalihi almarbub, yule ambaye anasimamia maslahi ya mwenye kulelewa, yani jalban lilmasalih, kwa ajili ya kumletea maslahi, wa daf'an lidhurri, na kwa katika hali ya kumwepushia madhara. Mwenyezi Mungu Jalla waala ndiye mwenye sifa hii. Hakuna manfaa yoyote tunayoyapata isipokuwa yanatoka kwake, na hakuna madhara yoyote ambayo tunaepushiwa isipokuwa yeye ndiye ambaye anaepusha, na yakitupata yanatoka kwake. Kwa hivyo yeye Mwenyezi Mungu Jalla waala ni Arrabu. Akasema, akawakumbusha wanadamu, akaunganisha kati ya kuwalea kwake viumbe na kustahiki kwake kuabudiwa. Ubudu, angalia, muabuduni rabbakum, bwana wenu, alladhi, ambaye kwamba khalaqakum, amekuumbeni, walladhina min qablikum, na wale waliokuwa kabla yenu, yani baba zenu, la'allakum tattaquna. Mukifanya hivi mtamcha, mtakuwa mmefikia katika takwa, katika kumcha Mwenyezi Mungu Jalla waala. Au la'allakum tattaquna, mtafikia katika hatua ya kujikinga na adhabu zake, Yani kama hamkumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala, kana kwamba Mwenyezi Mungu Azza Jalla amehimiza katika ibada katika aya hii na akatishia kwamba akataja faida ya kumwabudu atawakinga na adhabu zake, na msipomwabudu yani hatowakinga na adhabu zake. Hii aya inafanana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, haqullahi ala alibadi, haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja, nini haqullahi ala alibadi, haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja, an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a, ni wao wamwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala wala wasimshirikishe na jambo lolote. Wa haqqul ibadi ala Allahi, na haki ya waja juu ya Mwenyezi Mungu, yani ambayo wanamdai Mwenyezi Mungu, na hii ni haki, haqu tafaddulin wa ihsanin, ni haki ya ufadhili na ihsani, yani umestahiki haki hiyo katika hali ambayo haukustahiki. Yule ambaye anakupa haki hiyo ama ambaye unamdai haki hiyo akasema wewe unanidai, nimejalia wewe unanidai, na sio madai kwamba unanidai nina khiari, ni wajibu wangu kukulipa hicho ambacho nimesema unanidai. Wa haqu alibadi ala Allahi, na haki ya waja juu ya Mwenyezi Mungu ni nini? An la yuadhiba man la yushriku bihi shay'a, ni kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala hatomwadhibu yule ambaye hajamfanyia shirki. Kana kwamba haki ya mja akimwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala ni kurehemewa kwa kuepushwa na moto na kulipwa makazi na nini, kwa kulipwa mazuri katika dunia na akhera. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum biihsani ma kanu ya'malun, ambao watatenda mambo mema, wawe ni waumini, wawe ni wanaume ama ni wanawake, kwa hakika tutawapa uhai ulio mzuri katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhera. Kwa hivyo akasema, muabuduni Bwana wenu ambaye amekuumbeni na wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kujikinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan, Mwenyezi Mungu Jalla waala ndiye ambaye amekutandikieni ardhi hii ambayo mnatembea juu yake na mnafanya harakati mbalimbali. Angalia thamani ya ardhi ambayo imebeba masalihi mengi ya mwanadamu. Yeye ndiye ambaye amekuumbieni hiyo ardhi akaifanya ni tandiko ambalo yani linawafaa nyinyi kwa hivi lilivyokufaeni. Wasamaa binaan, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameifanya mbingu ni paa au ni jengo. Unafahamu kisayansi kuna hii mbingu ina cover. Ukienda juu sana kuna cover. Ozone layer, ikiwemo ozone layer ambayo inamkinga mwanadamu kwa mfano kutokana na mionzi ya jua, na kuna cover ambayo inahifadhi hewa ya oxygen isisambae, kwa sababu yani hii dunia na hewa yetu ni kitu kidogo sana katika ulimwengu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameifanya mbingu kuwa ni paa ambalo sisi hatulioni kwa macho. Kuna cover ambayo sisi hatuioni kwa macho. Wasamaa binaan. Hatusemi hiyo ndiyo maana ya A to Z ya mbingu kuwa ni jengo. Tunasema hii ni katika maana zake. Wa anzala minas samai ma'an, na akateremsha kutoka juu maji. Fa akhraja bi, hapa akataja kitu muhimu katika uhai. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun, tumejalia kutokana na maji kila kitu kilicho hai. Hivi wanadamu hawaamini? Ama kwa nini hawaamini? Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun, tumejalia kutokana na maji kila kitu kilicho hai. Kwa hivyo uhai wetu, wanyama wetu, mimea yetu, ndege wetu, samaki wetu, uhai huo unatokana na maji. Muumbaji wake ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Fa akhraja bihi, katika faida za maji akatoa kwa hayo maji, Minathamarati, matunda mbalimbali, yani mimea mbalimbali. Athamarati hapa ni kwa maana ya vitu vyenye faida, matunda, mimea wa nini, minathamarati rizqan lakum, ili iwe ni riziki kwenu nyinyi. Hapa ni mansubun liajilihi, kwa ajili iwe riziki yenu. Katika nyingine amesema mataan lakum wa lian'amikum, iwe ni riziki yenu na wanyama wenu. Akasema fala taj'alu lillahi andadan, basi msimjalie. Kwa hivyo msimjalie Mwenyezi Mungu Jalla waala anawenza, wa antum taalamuna, na ilhali mnajua kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala hana wenza. Mwenyezi Mungu Jalla waala yu peke yake, nyinyi wenyewe mnalijua hilo, basi msimjalie kwamba anawenza. Kana kwamba anasema kama ambavyo mimi nimefanya haya peke yangu, basi katika levu ya heshima ya juu ambayo ni ibada, msiwalete wengine mkawachanganya na mimi. Inakuwaje Allah atende ihsani alafu ashukuriwe, atende ihsani peke yake alafu wanaoshukuriwa wawe ni wengi? Kwa hivyo msimjalie Mwenyezi Mungu Jalla waala ana washirika na ilhali nyinyi mnajua kwamba hana washirika. Tutaendelea na nini mada hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.